Alikuja jana usiku hapa, aliletwa na kijana mwingine, sijamuona yule kijana aliyemleta na sijaona yule kijana tena. Jehova tukuzwe. Wakasema wametuona pale kwa crusade. Huyo kijana akasema nimekuwa kwa nyumba nikasikia mnahubiri, mimi nimeokoka, sauti ikaniita nikakuja. Akasema akatoka pale wakanipata hapa kama nimeketi hapa saa tatu hivi. Akakuja akaniambia tuko na jambo la haraka. Nikashindwa, kwani leo ni nini? Akaniambia kijana anataka kwenda devil worship hapa Chwele. Ameambiwa kuna mahali wanaingia devil worship. Sasa nikauliza kijana mwenyewe, alafu alisema ILUMINATI. Nikamuuliza ILUMINATI iko wapi hata mimi unipeleke? Akasema ni hapa Chwele, lakini hata yeye amesikia tu. Nikamwangalia nikaona huyo amechanganyikiwa. Akasema ametoka Dandora mguu Nairobi. Ametoka huko akiang'ang'a magari mpaka amefika Chwele. Yaani mahali anaenda kwenyewe shamba waliuza. Namuuliza sasa unaishi wapi? Mara ni kwa vibanda. Unaona vile shetani anachanganya watu. Jehova tukuzwe. Shetani anachanganya mtu mpaka unakosa mwelekeo. Ndani wa kijana nikamwambia basi mimi nataka kuongea na yeye asubuhi. Nikamuuliza na Nairobi ulienda kanisa gani? Akasema tukuchanganyikiwa kanisa lenye hata hajui. Shetani anaweza kufanya umeokoka lakini hujaokoka.